Hii ndiyo hadithi ya jinsi mwanamke tajiri zaidi barani Afrika alivyopotea kutoka kuwa na fedha, umaarufu, sifa kubwa na thamani ya dola bilioni 3.5 hadi sifuri, kisa tu kitu kidogo, yaani udanganyifu. Mwaka 2013 Forbes ilimwandika kwa mara ya kwanza na kuifahamisha dunia kuwa alikuwa na thamani ya dola bilioni 3, lakini ni nani alijua kwamba angekuwa nje ya orodha ya matajiri ndani ya muongo mmoja? Mwenyewe nisingediriki kudhani. Huyu si mwingine bali ni Isabel Dos Santos, mtoto wa rais wa pili wa Angola, Jose Eduardo Van Dunem dos Santos, aliyetawala nchi hiyo kutoka mwaka 1979 mpaka mwaka 2017. Ambatana nami mwanzo mpaka mwisho. Jina langu ni Frank Damas. Angola, koloni la muda mrefu la Ureno lililoingia katika vita vya wenyewe kwa wenyewe kwa miaka 27 baada ya kupata uhuru wake na kutamatika mnamo mwaka 2002, ni aina ya nchi ya kipekee iliyojaa mapambano na pia nchi tajiri sana linapokuja suala la mafuta barani Afrika. Lakini kwenye huu utajiri wa mafuta ndipo kwenye mzizi mkuu, kwani kulikuwa na pesa zilizokuwa zikitiririka kutoka katika mauzo yote ya mafuta, ambapo baadhi yake ziliingia mfukoni mwa watu wa juu katika serikali, na pengine mmoja wa watu hao ni Isabel. Baba yake alikuwa rais wa Angola kwa karibu miaka 40 na neno lake lilikuwa sheria. Mnamo mwaka 2000 kulikuwa na kampuni mpya ya simu za mkononi ambayo ilikuwa inaibuka, na Isabel Dos Santos akawa na hisa zilizokuwa zinafikia asilimia 25 katika kampuni hiyo ambayo ndo kwanza ilikuwa imeanzishwa. Pia Isabel alipata hisa muhimu katika sekta muhimu za Angola, mfano katika mabenki ya nchi hiyo, lakini pia kwenye kampuni za saruji, almasi pamoja na mawasiliano, na hii ikamfanya kuwa mfanyabiashara mwenye ushawishi mkubwa katika nchi yake. Alionekana kwa mara ya kwanza wakati Forbes ilipoanza kutengeneza orodha hii ya watu matajiri zaidi ya Afrika, na hii ilikuwa ni mwaka 2011. Kwa msaada wa mwandishi wa habari za uchunguzi nchini Angola, Rafael Marques Morais, ambaye alishirikiana na Bayard Forbes mwaka 2013, mfululizo mzima wa jinsi Isabel alivyokuwa tajiri sana nchini Angola ukawa umewekwa hadharani. Rafael alikuwa amepata nyaraka zilizokuwa zikionyesha kwamba Isabel alipata hisa katika kampuni ya simu za mkononi, lakini pia alikuwa na hisa katika kampuni ya almasi. Zikaonesha pia jinsi alivyopata hisa hizi katika namna ambayo ilikuwa haifahamiki hapo kabla. Mwaka huo wa 2013, Forbes katika chapisho lake ikawa imetamatisha kwamba huyu ndiye mwanamke tajiri zaidi barani Afrika. Inasemekana kwamba alikuwa na nyumba kwenye kisiwa cha kibinafsi katika mji wa Dubai, lakini akawa na makazi mengine huko London, na alikuwa na yacht ama meli ya kifahari iliyokuwa na thamani ya dola milioni 35. Kabla Forbes hawajachapisha uchunguzi huo mnamo Januari 2013, walipomtaja kwamba Isabel ni bilionea, kulikuwa na pongezi kutoka nchini kwake. Serikali ya Angola ilikuwa ikisema kwamba hiyo ilikuwa ni nzuri. Mara baada ya kumtangaza kuwa ni bilionea, Forbes iliripoti jinsi ambavyo Isabel alikuwa amepata mali zake. Miezi 8 baadaye, Isabel akaeleza vizuri jinsi mabilioni hayo alivyokuwa ameyakusanya na akakataa katakata kwamba aliyakusanya kinyume cha sheria kwa mtindo wa ujangili. Alisema kwamba alikuwa mfanyabiashara huru na kwamba vitu vyote vilitokana na bidii yake. Hata hivyo, ukweli ulibaki kuwa alikuwa ameiba mali za serikali kwa faida yake binafsi.